Labda nisome mpaka wa 4 pale wa 5. Anasema hivi, hebu sikiliza hivi vifungu. Hivi vifungu vimetumika kama kuwakandamiza wakina mama hivi, kuwawekea kongwa kubwa. Na ndio pale tunakuja kwenye kutafsiri sheria. Unapozungumza sheria kibiblia, unazungumza neno la Bwana. Sasa anasema hivi, anasema kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno, wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu. Nataka kuanzia mstari wa 3 sasa. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu tumekuwa na makuhani na watu ambao hawajui kutafsiri sheria, hawajui kwa nini hiyo sheria iliwekwa, kwa kusudi gani. Napozungumzia sheria nazungumzia neno la Mungu. Kwa sababu hiyo wamekuja na hili andiko, wanasema tu imeandikwa kwamba msijipambe, kwamba msijipambe. Nyie kwa nini mnajipamba? Yaani hilo zigo hilo linaangushwa namna hii, linaangushwa. Lakini unajiuliza, hicho ndicho ambacho Mungu anakisema hapa? Hicho ndicho ambacho sheria ya Mungu au neno la Mungu ndicho ilichokikusudia? Hiyo ndiyo tafsiri ambayo Mungu aliyoikusudia, ndio hiyo. Unakuja kukuta hakuna, ni vitu vya watu tu. Kwa sababu nikupeleke taratibu. Anasema hivi, kujipamba kwa mujibu hapa, kujipamba kuko kwa aina mbili. Ya kwanza ni kujipamba kwa nje, lakini ya pili ni kujipamba kwa ndani, kwenye utu wa rohoni. Hilo ni jambo la msingi katika kutafsiri sheria hii. Na anasema kujipamba kwa nje ni kusuka nywele, kujitia dhahabu, kuvalia mavazi. Kwa mujibu wa hili neno, kujipamba kwa nje. Sasa watu wanasema msisuke nywele, mbona hamwambii wasivae mavazi? Kwa sababu na mavazi yametajwa kama ni nini? Kama ni pambo. Kama ni pambo. Kwa hiyo hii ni aina ya kwanza, ni ya nje hii, kusuka nywele, kuvalia mavazi, na kujiweka dhahabu. Umeona dhahabu. Lakini ule mapambo ya utu wa moyoni anasema ni upole na utulivu. Na utulivu. Na utulivu. Lakini anaendelea anasema mapambo ya nje yanaharibika. Nywele utakuta mwanamke kasuka, kenda kaweka rasta, baada ya wiki moja kakatakata zile zote, katupa. Alilipa 70,000 kaweka kichwani, lakini ndani ya wiki moja 70,000 yote kaitoa toa, yanaharibika, yanaharibika. Ukimwambia Jumapili alitoa sadaka kiasi gani? Shilingi 1000 huku. Nywele kapiga 70, zimekaa ndani ya wiki katupa huko. Sasa mimi sina shida na hiyo, ni wewe na Mungu wako vile unavyosikia. Lakini anasema mapambo ya nje yanaharibika. Mtu mmoja akasema wanawake uzuri wao ule natural, akifika miaka 30 unaanza kudeteriorate. Kwa hiyo lazima apate visaidizi. Kapaka kidogo, kapaka kidogo, apate visaidizi vya kumsaidia. Sasa sijui kuna ukweli kiasi gani. Anasema, lakini anasema mapambo ya nje yanaharibika, lakini mapambo ya ndani hayaharibiki.
Faida kwa mmeo, ukiwa nalo ni faida kwa mchungaji wako, ukiwa nalo ni faida kwa watoto wako. Anasema hilo pambo la ndani, upole, namna unavyopeleka hoja, namna unavyozungumza, sio kama mtu aliyokosa adabu kwa mume wake. Hapana. Na anasema hivyo ndivyo walivyojipamba wamama wa zamani, wakina Sara na wengine waliojipamba wakawa wenye kuleta tija kwa waume zao. Sara anamuita mume wake Bwana, amenyenyekea kwa sababu ana pambo la upole ndani yake, ana pambo la utulivu ndani yake, ni mtulivu, ni msikivu, ni mtu mwenye utii. Anasema kujipamba kwenu kuwe kwa namna hiyo. Kwa hiyo sio kwamba amewazuia wasijipambe kwa nje, ila anawaambia mapambo ya ndani ndiyo yana umuhimu sana kuliko ya nje. Lakini hasemi wasijipambe nje, hasemi, ila anawapa ulinganifu, alafu mkazo anauweka kwenye mapambo ya ndani, kwamba jipambeni huko nje sawa, lakini ndani ni zaidi. Kama umejipamba nje vizuri kabisa, alafu wewe ni mwanamke mkorofi, ni mwanamke huna adabu, ni mwanamke huna utii, hayo mapambo yako yana faida gani? Ndio lengo lake hapa, ndio lengo lake, kwamba uzuri wako una tija gani sasa? Ndio maana kwenye Mithali anasema mwanamke mzuri asiye na akili ni kama nguruwe, pete ya dhahabu kwenye pua ya nguruwe. Kwa sababu nguruwe umeweka pete ya dhahabu, ataipeleka kwenye matope tu namna hii, bila anaipeleka kwenye matope. Kwa hiyo mwanamke mrembo asiye na akili, hana hekima, atautumia urembo wake kwenda tu kufanya fanya ufuska na vitu vya namna hiyo, vitu vya namna hiyo. Sasa maana yake ni, kwa hiyo msisitizo hapa sio kwamba wanawake wasijipambe, tunataka wakae vizuri, waonekane smart, lakini mkazo uko kwenye mapambo ya ndani. Kwa hiyo kuwashurutisha wakina mama kwamba msijipambe na kuwasema si sawa, si sawa. Kwa hiyo shida inakuwa nini? Inakuwa kwenye wasimamizi wa sheria. Sisi wachungaji hatujui kuitafsiri sheria, lakini hatujui kwa sababu gani imewekwa. Na kwa sababu hiyo usimamizi wa neno la Mungu kwa watu unakuwa sio, unakuwa kama ni mzigo, kama ni mzigo. Mtu akishaambiwa tu kwamba sasa hakuna kusuka nywele, anaona sasa huyu Mungu gani anataka mimi nikae mchafu mchafu. Na kwa hiyo tunawatwisha mzigo badala ya kuwafafanulia neno, wasikie raha, wasikie furaha kumcha Mungu, wasikie glory be to God. Sasa hapa mimi sisemei wale wanaojipaka makeup, utafikiri mpaka wanakuwa kama majini, kama sisemei. Mtu anakuja hapa akajipaka, ameshika mic hapa, ni malipo mawanja amechora sijui mpaka, sisemei. Jipambe tu, ile kawaida kawaida, mwanamke aonekane msafi hivyo kawaida. Lakini kwa sababu ya kutokujua sheria kwetu tumeweka kongwa mpaka wengine wanaona hawamfurahii Mungu, hawamfurahii Mungu. Sisemi tupindishe sheria ya Mungu, lakini tuitafsiri inavyotakiwa na tuwaeleze watu makusudi ya hiyo sheria. Kwa sababu tusipoweza kufanya hivyo